Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula ametoa rai kwa taasisi binafsi zinazojihusisha na utoaji wa huduma mbalimbali kwa jamii kuendelea na juhudi hizo katika kuisaidia jamii. Naibu waziri huyo ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari mjini Dodoma. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Shabani Kwaka mwenye taarifa ifuatayo.
Taasisi binafsi.
Akizungumza na mkurugenzi huyo wa taasisi ya Nitetee Foundation mara baada ya kumaliza kikao cha bunge mjini Dodoma, naibu waziri nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula akasema serikali inatambua uwepo wao na msaada wao kwa jamii.
Kuna taasisi ambazo ukiziangalia kweli zinafanya kazi kubwa ambayo pengine ilipaswa ifanywe na serikali, lakini serikali pengine haiwezi kuwafikia wale watu, na hawa wanaishi nao watu katika maeneo hayo wanakuwa wa kwanza kuwaona, na wanapowaona na serikali inatambua mchango wao. Kwa mimi niseme kwamba shughuli inazofanywa na taasisi binafsi serikali inazitambua, na ndio maana wakati mwingine inawatambua hata katika kuzungumza, katika kutolea kauli mbalimbali za serikali.
Naibu waziri pia amekiri taasisi hizo kufika maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi.
Na jamii ina appreciate. Nitetee Foundation inayoendeshwa na Flora Lauwo, nadhani kila mmoja ameona na kazi na anakwenda katika maeneo ambayo kufikika kwake kwanza ni shida, alafu na jamii pia, hata zile taasisi zinazohudumia hazifiki kule. Waziri Mkuu alitambua ile kazi na akazidi kumtia moyo na akasema basi waendelee pia na wengine kufanya zile kazi, wasikae kusubiri pesa, lakini once unapotoka basi na wengine wanaona wanakuja kukusupport. Kwa mimi niseme taasisi kama hizi ndizo ambazo tunatakiwa kuzitupia macho na kuona ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Nitetee Foundation Flora Lauwo akatumia fursa hiyo kueleza mipango ya baadaye ya taasisi hiyo katika kusaidia jamii.
Tuna mradi ambao tumeuandaa kwa ajili ya vijana na zaidi nikilenga wasichana, ambayo tunataka kufanya Beauty College. Kile ni tunataka kufanya chuo kwa ajili ya kusaidia wale wasichana ambao hawajasoma kabisa, wasichana walioishia njiani kwenye masomo na wasichana ambao wanafanya kazi majumbani lakini wananyanyasika. Kwa hiyo wale wasichana wanakuwa wameshakuwa watu wazima, hatuwezi kuwarudisha wakaanza tena darasa la kwanza. Kuna ambao hawajui kuandika hata majina yao, lakini kupitia kile ambacho tunakwenda kufanya cha kuwaelimisha, kufanya kazi za mikono yao, kutengeneza nywele, kutengeneza maua, kufanya vitu vingi ambavyo vinaendana na urembo, tuna imani kwamba wataweza kujikimu na maisha yao, na hata wale ambao wameshazaa watoto na wametelekezwa na wanaume waliowazalisha wataweza kulea familia zao kupitia ile kazi.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.